Hey, what's up everybody? It's official Ogmnx na hii ni Munix Peak Podcast. As usual,
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
kwanza don't mind with my jazz. Leo msiongee sana. Nataka tuende kwenye pointi. Nadhani leo nimewaletea product mpya. Last time tulikuwa na product ya Comica kama mnavyoiona hii hapa, na leo ndio hii sauti yake mnayoisikia hapa, hii Comica. Leo tunafungua product mpya ambayo hiyo product ipo kwa ajili ya kuboresha mic yetu ya podcast yetu. Kwa hiyo tumeacha kujifunza, tunafungua vifaa vipya kwa ajili ya kuboresha. Unajua nyinyi mnatuangalia, mnatusupport, eh? So leo nimekuja na hivi vifaa. Kuna hiki nilikuwa nafuatilia mtandaoni ni kitu gani nikitumia nitaboresha. Nipo na hivi vifaa vitatu. Lakini nilivyoenda kununua nikapewa na zawadi hii hapa. Hii nikapewa, nikaambiwa nitoe hichi utu kwa ajili ya kuweka hivi hapa simu yangu. Hiyo ni zawadi kwa ajili ya kuweka simu yangu hapa nikiwa najisia, kwa sababu nahitaji watu wengine watamani kuwa live kama hivi. So nikapewa hii zawadi hapa. Sasa tutaanza mdogo mdogo. Kuna pod mic hapa, hii hapa. Kuna pod mic, kuna sound card hii hapa. Lakini pia kuna huu wire inaitwa XLR cable. Nitaanza kuelezea kimoja kimoja na kwa nini ninanunua hivi vitu. Kwanza tuanze na pod mic. Hii ni mic kwa ajili ya kurekodi podcast. Ndio maana inaitwa pod mic. Imetolewa na kampuni ya Rode. Nadhani watu wote mnaelewa kampuni ya Rode ni the best kwenye swala la sauti na ubora wake. Kama mko mnafuatilia video zangu za mwanzoni mtaona nilikuwa natumia mic za Rode hapa.
Official Ogmnx. Watu wengi wanatamani kujua Munix anatumia lenzi gani katika kazi zake.
Zilikuwa zina quality sana. Sasa nikawa nimeshawishika kuconsider hii kampuni. Nilikuwa nimeona kampuni nyingi. Ni kweli zinajitahidi, ila kampuni ambazo the best ni hii Pod na SLB, inaitwa SLB. Hizi kwa nini hizi mic? Kwa nini hizi mic za Rode? Na kwa nini nimechagua hii mic? Kwanza ina quality. Quality yake ni nzuri, pia bei yake ni affordable. Na leo nimenunua hii, ila nitanunua na expect kuwa na wageni labda kukaa na mafotografa wakubwa, sababu nyie mnatamani wakutanishe na mafotografa wakubwa kutoka labda Nigeria na sehemu zingine. So nahitaji kuwa na mic zenye ubora ili uzipate sauti kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tutafungua hii mic kwa pamoja, lakini pia hii mic haifanyi kazi bila huu waya. Kwa hiyo unapoenda kununua hii mic unatakiwa uzingatie huu waya. Kingine nitaka nikwambie kwa faida yako, hizi mic kuna zipo za aina mbili. Hii ni dynamic mic. Alafu kuna zile zingine nitakwambia jina lake ambazo zinatumika studio. Kwa hiyo unapoenda kununua mic kwa ajili ya podcast, make sure unanunua dynamic mic. Huu waya unaitwa tena, unaitwa XLR cable, ni kutoka Comica. Mimi naipenda kampuni ya Comica, itabidi wanipe udhamini. Haya. Sasa kwa nini nikaona haitoshi kununua tu waya? Huu waya uconnect kwenye kompyuta wala kwenye laptop. Huu waya unaenda direct, uconnect kwenye camera, unaenda direct kwenye laptop. Lakini sio laptop, lazima uwe na kitu kinaitwa sound card. Hii ni sound card, nitaonyesha. Oh, where is my bag? Naomba bag langu. Naomba bag langu hapo. Niwaonyeshe watu wangu kitu. Hii hapa. Ipo siku nitakuja kuonyesha what is on my bag. Niwaonyeshe kuna vitu gani kwenye begi langu. Kuna vitu vingi ambavyo nitawaonyesha kwa nini nafanya. Ehe, kuna aina nyingi za hii sound card. Kuna sound card kama hii, kadogo kama haka. Haka kwa kweli ni kwa ajili tu ya matumizi madogo madogo, kana njia moja vitu kama hivyo. Lakini kwa mic kama hii unahitaji sound card hii hapa ya njia mbili. Hii ni sound card ambayo ni inatumika studio, watu kurekodia, inatumika kwa kazi nyingi sana. Yaani sio tu podcast, na kazi nyingi sana. Najua kuna sound card kubwa zaidi ya hii, ila kwa podcast yangu hii inanifaa, ndio maana nikanunua. Kwa hiyo unapofanya budget usinunue tu kitu kwa sababu mimi sio kama nataka nifungue redio.
Hii ni podcast tu ndogo, kwa hiyo hii sound card inanitosha. Kwa hiyo hii sound card, kazi za hii sound card, cha kwanza ina poti za kupokea mic zaidi ya moja. Hii ina njia mbili. Cha pili, ina hii sauti mic ina quality, lakini inaitune sauti, inaitune, unaongeza bass, unapunguza, unafanyaje. Kwa hiyo hizi ndio faida za kuwa na hivi vifaa. Sasa tutafungua vifaa vyetu kimoja kimoja ili kuona kipi ni bora. Bila kusahau kwamba Expedo bana, niwape majibu, nilionyesha video kwamba nilitumia hii dawa ya mbu.
Leo nataka nionyeshe hii product hapa. Hii product kutoka kuinunua sasa hivi hapa. Inaitwa Expedo kama mnavyoiona. Sasa hii product bana, nimeona Idris anaitangaza mwenyewe, anasema oh, hii product kwanza inaua mbu kama hivyo. Sasa nataka nione, je, ni bora? Lakini kiukweli kwa nilivyopata taarifa za wakati naenda kuinunua ilikuwa ni product bora sana. Nataka na mimi nione Expedo ni bora.
Kama mnavyoona jamani, hata najisikia furaha nini. Hii ni dawa mbu nzuri sana, inafaa. Pia nashukuru sana Expedo kwa kunipa udhamini huu. Nimeupokea na nitautendea kazi. Usisahau kwamba Chapa Store ndo wadhamini wakuu. Thank you.